Another thing about church, let me just talk about church. I know maybe I'm not nini in that position kuongelea kuhusu kanisa. Kanisa iko sawa. Our pastor is a very good person, a very good man. But wamama wa kanisa, tafadhali, mambo ya kupakwa mafuta na Marion Naipei ishe. That woman anaenda usiku ananyongesha wazungu, anajieka vidole, anafanya vitu zake zote, mchana anakuja anawashika mafuta. Mzae hajuangi. Our pastor hajuangi kama anafanyanga hizo nonsense. Let me just clear the air. Anafanyanga a lot of things at night, hata mchana sometimes ati ako home kwa sababu haizi kaa bila hizo vitu. Anafanya a lot after kumaliza Sunday ama Wednesday anda kupakana mafuta. Our pastor anavie for MP, mimi nitampigia kura. About church I don't know, sitasema nitaenda ama sitaenda, lakini please wamama akina Purity, niliona kuna mama mtu wa Purity aliongea, shikilia hapo hapo. Mimi na Marion kwa madhabahu hapana. Tusicheze na mzae juu tunamharibia jina. The more tunakaa karibu na yeye ndio kila kitu inaharibika. Guys, okay, I'm here again to explain the situation. Kuna mahali nimeona mara nasema nilikuwa nampea pombe. It's okay. Tulikuwa tunakunywa na yeye. Na Marion akilewa lazima ajibebe mtu kwa bar. Asipojibebea manzi nakuja na mkula. Kwa sababu hawezi kaa bila hiyo stuff. Anatumia cocaine anaweka huku chini. That is Marion. Another thing, mi nimeona nachafuliwa jina sana na inaniuma sana kwa roho yangu kwa sababu by the time nilikuwa natukanwa sikuongea. Nilinyamaza tu watu wakiongea na wadis tu na wadis tu, sikuwa nakasirika na comments. Lakini yeye mwenyewe na mdomo wake anasema niliua Chira. Sawa, hata sina shida na Chira. Chira aliuawa na watu wengi sana. TikTokers wote walimuua. Wanasemanga Mwiti alimuua, mara Baba Talisha, sasa imekuwa mimi. It's okay. Sina shida. But that girl akilewa pombe ajui kujicontrol. That's why nilikuwa nakaa naye hapa hapa. Hizo siku zote tumekaa naye. The only video imetrend ni tukikunywa, tukikiss, tukizunguka peke yake. Hakuna uchi yake mahali imeonekana. Mpaka alikuwa anapanda gari za wababa by force by fire wanambeba. Hadi ya mwisho I was the one nikachukua picha number plate, ni venye sitaka kunini huyo mtu, kudispose huyo mtu, kunini huyo mtu ni expose. Naweza leta hata hiyo evidence hiyo kaa tu hivi vile alikuwa amebebwa. Nikaambia watu mkienda na yeye na wapost. And those people know Manzi wa Mombasa mimi najulikana. Wakamshukisha wakamwambia hebu shuka, tutaki kutrend sisi. Hivyo ndio walimshukisha. I've been taking care of that girl, lakini ya mwisho amenifanyia hivi. Another thing, huyu msichana aligonjeka. Let me just be honest guys. Aligonjeka. Huyo mtu anaitwa Madhai alimkataa kwa gari yake. Akasema inaniuma nikiongea. Akasema hataki mtu akufie kwa gari yake, hataki kesi ya mauaji. Manzi na huruma zangu na roho yangu safi, nikang'ang'ana nikamwambia basi tuchukulie Bolt. Alituchukulia Bolt, mimi nikashikilia Marion hivi. You can even see in the videos I was alikipoa inhaler, nilikuwa nimemshikilia. Huyo daktari akashindwa na huyo msichana. That's where nilimwambia huyo jamaa tubebe, akakataa. Nikachukua Bolt. I paid the Bolt. Nikamfikisha hospitali akashughulikiwa, nikakaa naye mpaka jioni, mpaka wakati alipona. Vile alipona ndio tulipatana. Tulipatana Umadhaisi nikimpeleka hospitali. Na huyo jamaa alimkataa. Alimkataa kabisa. Lakini saa hizi wameshikana yeye na huyo Madhai na msichana mmoja wa kanisani wana gang up on me. Ni sawa. Mungu wako. God anajua ukweli, anajua anilifanya mazuri, na huyu msichana alisema heri ningewacha akufe singemshughulikia. Mimi manzi nilikuwa nampea pumzi, nampuliza at least a hold on tufike hospitali, kwa sababu alikuwa hapumui. Hiyo nini yake, asthma yake, asthma attack yake imeshika sana, like iko imekaa sana, so inamshikanga inakuwa worse. Ninampuliza ndio a hold on mpaka tukafika OC. Nilimpuliza until the last minute, nikamfikisha hospitali, nikaita madaktari wakamchukua wakamshughulikia. That man mwenye anasema hapo ni mzuri alilipa only 1500 na akaenda. Alafu akaniambia nimuite tukimaliziwa. It hurts. Guys, it hurts. Explaining won't help, but it hurts. Hi guys, this is Manzi wa Mombasa. Marion said that I was posting To her account bila yeye kujua, namlewesha, namzimisha, namrecord na post. Mkiangalia hizo video vizuri, tulikuwa tuna post tukiwa wote, tukiwa kwa pombe tunakunywa. Marion aliniambia anataka kutrend na atafanya nini ya trend. Mimi nikamwambia tufanye tu anything crazy na itaenda. That's why tulienda, tulichukua nini, tukaenda tukakunywa pombe na we used to changa mzinga. Yeye alisema nilimbuyia mizinga nane. Mizinga nane binadamu wa kawaida hawezi maliza. Lakini anasema nilimpea mizinga nane akazima na mrecord na post. Na post kwake na post kwangu. That was a big lie. I know she may act like victim. Mimi mtanitukana ni sawa. Niko sawa kupashwa. Lakini the truth remains that Marion Naipei, mimi sikumfunza pombe, na Marion Naipei hawezi kaa bila pombe, na Marion Naipei anatumianga hadi cocaine anaweka huku chini sehemu nyeti. Ndiyo, alafu aki nisionge. Acha niache tu hapo. Pale kwa Obinna Show, I was trying to explain myself. Nijaribu kuexplain the situation vile ilikuwa. Lakini huyo Madhai alikuwa anaiweka jokes, anaiweka jokes, anaiweka jokes. Sasa mpaka nikasema, hao watu wataki nionge, walikuwa wataki nionge. Alafu they were three against one. Of course wangewin. Lakini mimi point zangu zenye nilikuwa nasema, nilikuwa nazisema wakiwa hapo na sikuwa naogopa kwa sababu that was the truth. Sikuwaida, sikudanganya, sikusema kitu chochote yenye haikukuwa ya ukweli. Lakini ni sawa. Mungu, siwezi kuombea mabaya Marion. Na kuombea Mwenyezi Mungu akurehemu, na kama ni pombe uache na akusaidia sana maisha yako you prosper. I will never, sijawahi kuombea mabaya. Na sijawahi ombea kila anybody mabaya. I was helping you but you ulichukulia my weaknesses ya good heart, ukaamua kunichafulia jina online na ukaamua mbaya kunichafulia kwa kanisa. Sawa.